بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu sabr na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى: وعن أبي عبد الله خباب بن الأرت رضي الله عنه قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة. أبو عبد الله خباب بن الأرت رضي الله عنه أسمى: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, tulimlalamikia na kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana yale wanaoyapata katika udhia kutoka kwa kufaru. Wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Kaaba, na wakati huo tulipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametegemea burda yake, kile kitambara anachovaa mtu juu, amekiweka kama mfano wa mtu, amekikunja, ametegemea katika kivuli cha Al-Kaaba. Tukija tumemkuta katika hali hiyo. Faqulna, tukamwambia, ala tastansir lana, ala tad'u lana, kwa nini humuombi Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru? Kwa nini utuombei dua Allah akatunusuru kutokana na maadui zetu hawa? Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qad kana man qablakum yu'khadhu ar-rajulu fayuhfar lahu fil ardi fayuj'alu fiha, mwambia hakika kabla yenu kulikuwa na watu waumini walikuwa wakishikwa, yule mtu huchukuliwa akashikwa, kisha akachimbiwa shimo, fayuj'alu fiha, kisha akawekwa ndani ya lile shimo, bimaana akafukiwa kiasi cha kuwa hawezi kunyanyua mikono yake wala kutoka katika lile shimo, kisha afukiwa na mchanga, kwa hawezi kujisaidia, amebakia kama aliyesimama wima, bimaana hii sehemu ya juu ya kichwa peke yake, kifua na kichwa huko ndio iko juu ya ardhi, nusu iko chini ya ardhi, amefukiwa na mikono yake, hawezi kujisaidia. Thumma yu'ta bilminshar, kisha ukaletwa msumeno, fayudha'u ala ra'sihi, ukawekwa katikati ya kichwa chake, fayuj'alu nisfaini, kisha ukatwa vipande viwili na msumeno. Wayumshatu biamshati alhadidi ma duna lahmihi wa 'azmihi, na walikuwa wakichanuliwa na machanuo ya chuma baina ya nyama zao na mifupa yao, bimaana lachukuliwa chanuo la chuma la kuchana, kisha ladungwa katika nyama yake mpaka lifike kwa mfupa, kisha ile nyama yachambuliwa kama unavochana nywele, zile nyama zafutuliwa katika mwili wake. Haya ndiyo mateso walikuwa wakiyapata watu hawa. Kwa Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awatajia jambo hili? Ataka kuwafundisha dars katika nini? Subra. Na wallahi lau kama Waislamu leo katika hali walionayo wataifanyia kazi hadithi hii, basi Allah atawanusuru. Hakuna kilichowaletea matatizo Waislamu kama kufanya haraka kutaka matunda kabla ya kupanda mbegu. Hapa ndio palipo na matatizo. Watu wataka haraka kuwa watawala katika ulimwengu bila ya kufuata zile njia alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu niwaulize swali. Nilikuwa nasubiri muda upite mpaka akili za watu zitulie. Hamas wamewapa faida gani watu wa Palestina sasa hivi? Niwaulize swali. Wewe ruka juu nenda chini. Maana wale wapigana Mayahudi walikuwa wawaweza. Silaha walizokuwa nazo zilikuwa zaweza kupambana na Mayahudi wakati huu. Hivi niwaulize, zimekwenda roho za Waislamu wangapi mpaka sasa? Zaidi ya watu 50,000 wameuawa. Na hizo ni hisabu zile za kudanganya, zile za habari zile. Lakini nawahakikishieni waliokufa ni zaidi ya zile habari tunazozipata. Bure bure tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vichaa wamemuona mlevi anlala, wakaenda wakamchokora. Yule mlevi anlala pale, salama yetu tupite, twende zetu. Kaja jamaa akachukua fimbo akamtandika yule mlevi anlala. Yule mlevi akiamka ameanguka rarungu, amuonaye mbele yake yumo hayumo apiga tu. Na wao walikuwa wajua uovu waliokuwa nao Mayahudi, hawajali. Na nyuma yao kuna dual za kufur nyingi zimesimama pamoja na wao. Hebu fikiria wewe, maafa mangapi yamepatikana katika sehemu kama ile. Je, hawana mfano mzuri na masahaba? Si haya tuyasoma sasa, masahaba walikuwa wakidhulumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo. Hawakutaka jambo kubwa, wametaka dua tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ala tad'u lana, ala tastansir lana, tuombee nusra kwa Allah, tuombee dua Allah tunusuru. Dua tu. Hawakusema tutabeba mapanga yetu tukapambane nao, la, tuombee dua, sababu wajua dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itaitikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuelekea moja kwa moja kwa basi wacha niwaombee dua. Hata hiyo dua pia hakuombea, awaeleza mfano ili wapate kupata ibra kwa wale waliokuwa kabla yao. Kulikuwa na watu waumini, akishikwa mmoja wao kwa mateso, afukuliwa shimo, awekwa ndani nusu, afukiwa, kisha awekwa msumeno katikati ya kichwa, akatwa vipande viwili, na wengine wachanuliwa na machanuo ya chuma baina ya nyama zao na mifupa yao, chanuliwa hivi na yeye waangalia hivi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma yasudduhu dhalika an dinihi, pamoja na mateso yao yote haya wanaoyapata, lakini yote haya hayamfanyi mmoja wao kutoka katika dini yake, kurudi nyuma kutokamana na msimamo wake, abakia katika msimamo ule ule. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno makubwa sana. Nasema lau kama Waislamu leo watafanyia kazi hii hadithi moja hii, wallahi Allah atawanusuru, wala hatuna shaka juu ya hilo. Akasema wallahi, naapa kwa Allah, la yutimmanna Allahu hadha al-amr, Allah subhanahu wa ta'ala atalikamilisha hili jambo, yani hii dini, hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut. Uislamu utaenea mpaka msafiri atasafiri kutoka Sanaa, mji wa Yaman, ila Hadramaut, mpaka atafika mji wa Hadramaut. La yakhafu illa Allah, kwa ile amani itakayoenea kwa Uislamu kuenea, Atakuwa hamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wadhiba ala ghanamihi, na pengine mtu aogopee asije mbwa mwitu akavamia wanyama wake, mbuzi zake na kondoo zake. Kisha akasema walakinnakum tastajilun, lakini nyinyi mna haraka, mna haraka sana, mwataka mpate matunda bila kupata tabu. Hata mkulima afanye hivyo, mwanzo yualima, akapanda mbegu, akaweka maji pale, akapalilia, akafuatiliza ule mmea ukakua polepole, akaweka mbolea mpaka ule mti ukawa na nguvu, kisha baadaye ndio akapata matunda. Sasa kwenda tu wewe, maadui wana nguvu kuliko wewe mara mia. Mtu anaweza kusema waogopesha watu, awafanya watu kama si twaona sisi, twaona na macho Waislamu wauawa. Kwa faida gani? Hebu mtu mmoja hapa niambie mimi, Hamas wamefaidisha watu faida gani pale Palestina kwa kile kitendo alichokifanya? Sasa kuna wengine wanasema lakini si wakati wake kusema. Wakati wake ni lini? Hebu tuambie wewe wakati wake ni lini? Sasa hii bado haijafika kusema maneno kama tuseme lini, si sasa, tuseme lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lile jeshi laelekea Hunain, wakawaona wale mabwana wanaoangika silaha zao katika mti, yatabarakun bisidratin lahum, wanamkunazi watakabaraka. Qalu ya Rasulullah ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat, na sisi pia tuwekee mkunazi tuangike silaha tutake baraka kama wanavyofanya wale washirikina. Qala Allahu akbar, Allahu akbar, qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israil li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Pale pale hili ni kosa, akalitatua pale pale. Hicho mnachokiomba ni ushirikina, makosa. Sasa hawa ndugu zetu hawa waenda kuchokora maadui ili waje watumalize, si sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Hudhaifa radhiyallahu anhu wa ardhah kwenda kusikiliza siri za mkutano mkubwa waliofanya Makuraish na makundi mbalimbali yaliyokuja katika Ghazwatul Ahzab, alimwambia Hudhaifa radhiyallahu anhu, nenda kasikilize siri zao na mkutano utakaozungumza kule, lakini la tuthiruhum alaina, usije ukaenda ukawachokora kule, hatuwezi sisi kupambana na wao katika hali kama hii. Usiende ukawachokora, wewe nenda katafute kile nilichokutuma mimi basi. Hudhaifa avuka afika upande wa pili, kuna moto pale, amkuta Abu Sufyan akiwa bado katika shirk, amenyanyua nguo yake kwa baridi, aenda kwenye moto pale apate joto, akautoa mshale wake. Abu Sufyan wakati ule ndiyo sindidul kufr, yeye ndiyo kiongozi wa kufar, komanda wa jeshi lao, yuko pale mbele yake. Sio muelewa? Ama tuisoma tu tarehe sisi tupata faida gani tukisoma bila kuifuata? Atoa mshale, amuelekeza Abu Sufyan, amuelekezea Abu Sufyan, hamuoni kwa nyuma, yani akivuta hivi ile chembe ya muingia yammaliza pale pale. Qala fatadhakkartu qawla an-nabi sallallahu alayhi wasallam, nikakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ule mshale nikauregesha, nikamwacha. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam khairu khalqillah amwambia huyu sahaba usiende ukawachokora wale hawa jamaa, waja wachokora watu wawili watatu pale waua, kisha wakisharudi hivi sasa yaletwa makombora, sasa yaletwa mabomu, nyamku yalalia mkuyamkia, watu maskini walala kwao hawajui chochote kinachoendelea. Wasikia nyumba ile imeangushwa wamekufa watu 50, nyumba ile imeangushwa wamekufa watu 100. Hawa watu wote wamekufa kwa hesabu ya nani hawa? Hebu tuulizeni, Hawa watu wote waliokufa nani atakayeulizwa mbele ya Allah? Sema Mayahudi, naam, wao wataulizwa mbele ya Allah. Aliyewachokora akasababisha haya yote nani? Amkeni bwana. Tumekosa msaada kote, ikabidi twende Irani kwa Mashia. Mashia ndo wanatusaidia. We mbona uko nyuma wewe? Umbakia wewe tu hujui mpaka leo kama Shia ni adui yako. Hayo mambo watu zamani washaelewa. Ndio maana nawaambia, Muislamu asiyeelewa itikadi sahihi atabakia maisha yake hajielewi. Kuna haja mwanzo ya kumlea Muislamu katika itikadi sahihi, tauhid, aielewe kisawasawa. Wallahi nawaambia kitu kimoja, Muislamu akijua tauhid huwezi kumchezea, huwezi kuchezea feelings zake. Sasa hivi Waislamu wajua ni katika watu ambao makafiri washajua watawafanya nini. Muislamu ukitaka kumweza, cheza na hisia zake. Wapumbavu ni wengi sana. Sasa hivyo za chokoro hivyo katoka mwenye maandamano, wewe wakauliwa kama 50 hivi, ikarudi tundhulumiwa, kisha wachokoro tena. Aizaletwa mtu kutoka nchi fulani akatiwa kwenye media, antoka kwenye maandamano akajichoma mwenyewe, tafikiri sinema za Kihindi, akajichoma, alafu mambo akawa mazuri. Hapa pia atatoka mtu hapa katika Uislamu Ijumaa, twende tutawatindigawa, twende jamaa, hao watoka wauliwa 100, kisha rudi tundhulumiwa. Mtakuwa mpaka lini wajinga namna hiyo? Mpaka lini mtafahamu kuwa huu si Uislamu? Lini mtaelewa? Wallahi tuyasema maneno kwa uchungu sana, lakini ndio hali ilivyo. Na haya maneno mimi ninayozungumza sasa hivi, kuna Waislamu wakiyasikia watanitukana kweli kweli. Ndio ujue tuna wajinga wengi sana kati yetu sisi. Sasa wewe ukiniambia pigana na adui, mwanzo naanza na huyu mjinga huyu, sababu huyu mjinga aliyeko na sisi ndio atafungua mlango wa muingize adui huyu, sababu hajielewi. Wewe ukiwa ndani ya nyumba kuna wevi kule nje, umefunga milango na mapanga yao, kisha umpata mtoto mmoja anketi, ngoja mfungue mlango kidogo nitakutungulia. Piga bakora mwanzo yeye mpaka ajue hiki nini, naenda kuchungulia, si ndio waingiza wale waizi huko ndani? Sasa ni hawa watu wasiojielewa ndio wasababisha balaa zote kwa Uislamu. Bid'a bwana, kitu kibaya sana bid'a. Allahu akbar, kimewapelekea watu siku hizi kinachofanya kazi katika maisha yao ni hamasa na kuchezewa hisia Waislamu, wapelekwa kulia, wapelekwa kushoto. Na wallahi nawaambieni, makafiri wamejua kuwa wengi katika Waislamu hawajielewi. Kama kuna kitu ambacho wao wakiogopa ni hivi kusomeshana hivi, ukawasomesha Waislamu wakawa waelewa sasa, pale yule adui ana nguvu kuliko mimi, sendi. Hata akikuchokora vipi, njoo wewe, mwambie mimi siji huko, kaa huko huko. Siku ukishapata bakora zako vizuri, unavishoka vizuri, mfano kwamba njoo, naja najua nitajitetea vipi, lakini naja mkono mtupu tu hivi, mko 10 huko na mimi sina kitu, na kila mmoja wenu ambeba ubisu huku, eti mimi najifanya shujaa, wewe una sinema hii. Kuna watu wamekaa waota tu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha darsa kubwa sana katika hii hadithi, lau kama watu wangezingatia. Walakinnakum tastajilun, nyinyi mna haraka sana. Ya qaumi ista'inu billahi wasbiru, takeni msaada kwa Allah, fanyeni subra. Innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi, hii ardhi ni Allah, atamfanya mtawala anayemtaka katika waja wake. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Hii ahadi hii Allah sema, Allah amewaahidi walioamini kati yenu nyinyi na kutenda mema, atawafanya watawala katika hii ardhi kama alivyowafanya watawala waliokuwa kabla yao, na atawamakinishia dini yao aliyoiridhia, na atawabadilishia badala ya hofu atawapa amani.
Lakini kwa sharti. Unajua ile sharti? Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi wasinishirikishe na chochote. Tauhid. Tauhid ndiyo siri ya sisi kuutawala huu ulimwengu, kama vile ndiyo siri ya kuingia peponi. Ya laita qaumi ya'lamun, laiti watu wangu wangelikuwa waelewa hilo. Lakini wapi, wewe waita katika haya, wao wana yao. Bwana wewe waleta matatizo kusema maneno haya. Ni kama mu'minu ali Firaun, mwisho aliwaambia fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Na kabla ya hapo, wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najah wa tad'unani ila an-nar. Huyu wawalingania katika haki na ukweli, wao katatu. Wallahu almusta'an. Haya ukiyazungumza ni marefu. Wa fi riwayati wa huwa mutawassidun burdatan wa qad laqina min almushrikina shidda, maana tumepata shida kubwa na matatizo kutoka kwa washirikina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa chini ya Al-Kaaba pale, tumekwenda kwake tutaka msaada. Mtume sallam akawaambia maneno haya kuwa kuweni na subra, usifanye haraka. Ndio sisi pia tupate ibra hapa kuwa nusra haiji haraka haraka mpaka watu wafuate njia za kisawasawa. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kwa usipelekwe pelekwe Muislamu na hisia zako. Kuwa mwerevu, kuwa mwerevu, tulia, keti, isome dini yako, ifanyie kazi. Kuna watu watakwambia mpaka lini? Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Kusomesha dini ni sheria ya Allah, ametuamrisha sisi tusomeshane dini yetu. Nusra kuja ni qadari ya Allah. Sasa sisi tuingilie qadari. Qadari ya Allah sisi hatuko na hatuiwezi. Ni yeye peke yake ndiye anayeamua pale anapotaka atafanya. Sisi tuna ile ambalo tumewezeshwa na Allah kulifanya, nalo nini? Ni da'wa na taalim. Wasomesheni watu dini yao, wasomesheni watu sunna, warudisheni watu katika Uislamu sahihi, si Uislamu wa maandamano na kujilepua na kuua watu. Uislamu sahihi aliokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafundisheni watu hilo. Mpaka lini? Mpaka atakapotaka Allah. Sisi tuweza kufa sote hapa tukaondoka sisi. Tukaondoka sisi. Wakaja kizazi chingine kikaendelea na hii kazi kikaondoka, wakaja sasa pale ambapo Allah atataka basi atawanusuru. Atawanusuru tu. Kwani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah si alikufia jela? Alikufia jela. Bimaana wakati wake watu wa sunna walikuwa wakifanya nini? Wakikandamizwa kabisa. Mijitu ya bid'a ikishindwa na hoja bwana ya kufunga bwana. Wasikia mfungwa, nafungwa kwa lipi bwana? Kwa sababu sema Allah iko juu. Mfano wafungwa. Hii ni mkosa. Si Qur'ani yazungumza hivyo. Na fitra ya mwanadamu iko hivyo. Lakini wafungwa. Basi. Kwa nini nasema Quran kalamu Allah? Al-Imam Ahmad alifungwa akachapwa kwa sababu asema al-Qur'anu kalamu Allah ghair makhluq. Kwa watu walipitia haya, lakini niwaulizeni swali. Leo nyinyi hapa nikiwauliza mwawajua waliomfanyia upinzani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hebu nitajieni wangapi? Muone kama utawataja. Lakini Ibn Taymiyyah wamsikia akitajwa kila siku. Sasa na hapa ndio utajua uongo wa makhurafi, wakwambia wewe bwana ukiwa Wahabi wakusudia ukiwa mtu wa Sunna, ukifa tu wasaulika mpaka kesho amumsahau huyo Muhammad Abdul Wahhab. Nyinyi mwamtaja hapo mnaosema ukiwa Wahabi, Wahabi ni nani? Muhammad Abdul Wahhab ndo huyo, ashakufa miaka mingapi amekufa bado mumkumbuka nyinyi. Sababu Allah amenyanyua utaji wa wanaovyuoni wa Sunna, hawasauliki bwana. Hakuna hauli, hakuna itima, na hivyo hivyo wakumbukwa. Nyinyi mwalazimisha wakumbukwa, wala hatuwajue. Sikia huyu ni juu Sayyid sijui nani nani, twamjuaje? Ukija ukifikiria historia yake, alikuwa na vituko kweli kweli madrasa. Alikuwa akipita pita na jamaa hivi.
Mwajua wenyewe, haina haja kuzungumza zaidi. Nasikia yule baba bwana chini tama, akitembea utafikiri anaangukiwa na friji, huyo yuenda. Kisha waje kusikia huyo afanywa hauli, huyo alikuwa akiangusha watu kweli kweli, pigwa na kokoto kisawa sawa. Kama unielewa ushanielewa, kama hukunielewa wala usinielewe, nibakishie nayo. Lakini ndio mawali hao, hao ndio mawali, hao ndio utasikia alivyokufa alikuwa akijigeuza mwenyewe. Huyo alikuwa hajafa, huyo alikuwa nyoka, alikuwa hajafa huyo. Lakini shida mlikuwa nyinyi ndio mko hapo mmazuka, hamjui kama hajafa. Mngemwagia maji usoni mkampeleka zake hospitali, akarudi mzima, atakula pilau na nyinyi baadaye. Maiti ageuka mwenyewe, kisha akiwekwa kaburini akashuka mwenyewe, kutabaki mtu hapo? Urongo hapo bana. Kila mmoja zake na za kuwazima. Utashikika hapo, tudanganya bwana. Sasa hiyo ndio dini hiyo, hiyo ndio dini ya baadhi ya watu, hiyo ni dini. Afu tuseme nusra iko wapi? Nusra itakuja na ukhurafi na ushia kwa kutukana masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kazi kubwa. Walakinnakum tastajilun, muna haraka. Usifanye haraka, pole pole tu hivi hivi. Watu wasome dini yao, waifuate dini yao sawa sawa, kisha mtakuja kukumbuka kuwa kumbe ilikuwa siku zote tupoteza muda wetu. Lau kama tungekaa chini tukaisoma tauhidi, tukaielewa, tukaisoma dini yetu, tukamwabudu Mola wetu, ilikuwa ndio njia hiyo mwanzo. Faida za hadithi hii, ya kwanza, fihi mashru'iyatu talab ad-du'a mimman huwa mujabu ad-da'wa au min ahli al-khair was-salah. Yajuzu kumtaka akuombee dua yule ambaye hukubaliwa dua yake, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, au katika watu wa kheri, watu wema. Unamuona mtu wa kheri ukamwambia niombee dua, la bas, haina neno, akiwa hai, akiwa yuko hai. Ama akifa la. Kadhalika katika fawaid, fihi bayanu anna al-adawata baina ahli al-haqq wal-batil qadima. Tubainishiwa katika hadithi hii kuwa uadui baina ya watu wa haki na batil umeanza kitambo sana, si leo bwana. Kwa sisi tuna mafunzo tuyapata lau kama tutaisoma tarikh, tukaangalia wale ndugu zetu huko nyuma waliyatatua vipi matatizo yao. وفيه إرشاد للدعاة، وفيه إرشاد للدعاة والمربين, tuelekezwa walinganizi na walezi, ila ahamiyati at-taassi bisayri as-salihin as-sabiqin, juu ya umuhimu wa kuwaiga mwenendo wao watu wema wale waliotangulia, fi sabrihim wa thabatihim, katika subra waliokuwa nayo na namna walivyokuwa imara, hawakutikisika na mitihani iliyopata, waliendelea katika da'wa bila kurudi nyuma. وفيه إرشاد للدعاة والمربين إلى أهمية التأسي بسير الصالحين السابقين، عفوا بسير الصالحين السابقين، وسيرة na mwenendo wa wale wema waliotangulia, fi sabrihim wa thabatihim, katika subra waliokuwa nayo na kule kuwa imara kwao. Fihi wujubu sabri ala adhiyati a'da'i llah, pia katika faida tunazopata wajibu Wa kusubiri juu ya udhia unaoupata kutoka kwa maadui wa Allah. Fihi wujubu sabri ala adhiyati a'da'i Allah ma'a al-akhdhi bi asbab an-nasr wal faraj, pamoja na kuchukua njia za kutafuta nusra na faraja. Fihi madhu as-sabri ala al-adhabi fi sabilillah, pia hapa wasifiwa wale wanaosubiri juu ya adhabu wanaoipata katika njia ya Allah. Fihi madhu as-sabri ala al-adhabi fi sabilillah, hapa mnakusifiwa kule kuwa na subra katika kuadhibiwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yanbaghi lid-du'ati wal-muslihin 'inda ash-shada'id, yawapasa walinganizi na wale wanaokimbilia katika kutengeneza hali za umma, inda ash-shada'id, wakati wa shida, an yaftahu linnasi nafidhata amalin, wawafungulie watu dirisha la matarajio mazuri, wasiwakatishe watu tamaa, wa adami listijal, na kutofanya haraka, sababu mlinganizi aweza kuwatia watu motisha mara moja akawatumbukiza katika shimo la maangamivu. Na watu bwana, ukiwataka nsahari sana, waguse kwenye matumbo yao tu. Takubalije? Mkate jana ulikuwa shilingi 40, leo umepanda kwa 60. Ukubali wewe? Sikubali. Wajua nitakuelekeza njia, ukifanya mara moja mkate utashuka bei. Atuambie kuna gari fulani zaingia kwa njia fulani, mkishika zile gari mkiambia mtapunguza, mpunguze, atapunguza. Jamaa twende twende, takbir! Jamaa takbir, Allahu akbar, ndo atiwa hivyo katika mtihani. Hao zurafat, mlolongo wa watu wenda. Kwa nini? Kwa sababu ya mkate. Pandishwa hasira. Hawaambiwi hadithi almusairu Allah subhanahu wa ta'ala, anayeweka bei ni Allah. Sababu masahaba walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, sa'ir lana ya Rasulullah, tuwekee wewe bei ya Rasulullah, vitu vipanda bei sana. Akasema almusairu Allah, anayeweka bei ni Allah. Mkifanya madhambi mtanunua mkate 1000, endeleeni. Wallahi mkimaasi Allah mtakuja kununua mkate 1000. Ule mkate utakuja kuwekwa kwa sonara, ule kwa sonara, si kuwekwa dhahabu. Utawekwa ule mkate, utakuwa ukipita watu macho hivi, hujui utaupata vipi, kwa madhambi. Lakini ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh. Ukamcha Allah, ukarudi kwa Allah, atakufungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini, kila kitu kitapatikana. Na ndio hili ndio jawabu la mtu kusema mbona wale watu wa zamani ilikuwa vipi bwana? Watu wa zamani wa nini? Hebu angalie watu wa zamani na sisi. Hawana TikTok, hawana sijui vituko gani, mabalaa yote yanaonekana kila mahali na uchafu, hawana mambo hayo. Twapita mitaani bwana, kuna mwembe hapo, ukipita alfajiri mapema wewe okota maembe tu, waokota, si wapura, waokota. Ukija jioni utamkuta kijana yuko kule juu, wapi hapa, tikisa twende, maembe bure, watu wala. Nenda kanunue embe moja leo shilingi 70. Kweli urongo? Nenda kaulize pale, embe shilingi 70. Salala. Nenda huko mtaani kama kuna mwembe kati ya mbali fanywa kuni, watu ndaa tupu. Pita mtaani akiona mwembe uketi vibaya, ajua hizi kuni hizi, angoji uzae wala nini, kati ya mbali mwembe kwenda kuuzwa kuni na makaa. Watu wazungumza kitambo, sijui kulikuwa na hiki kulikuwa na kile. Kitambo walikuwaje wale watu na sisi tukoje leo?
Kwambia pesa kidogo ilikuwa ununua vitu vingi sana. Leo ukichenji 1000 utafikiri ile 100 yatafuna mwenzake, ishakwisha. Waweza kukaa ukajiuliza mimi nanunua nini? Wallahi alazim, wenda sokoni wamaliza shilingi 1000 urudi na kijifuko cha mkono mmoja tu, warudi chako hii. Kisha umkuta mzee akwambia waulizeni hao wazee hapo. Ilikuwa mtu akienda na shilingi 5 tu sokoni, akirudi amejaza kila kitu, arudi nyumbani shilingi 5 tu. Yani kwa madhambi mpaka jodari hawapatikani baharini. Wallahi alazim, waulize wavuvi, vipi jodari? Msimu ruka bwana, hawakuruka. Dhahara alfasadu fi albarri walbahri bima kasabat aidi nnas. Ni uovu wa watu jamani, ni uovu bwana, watu waovu bwana. Ile baraka imeondoka, baraka yaondoka kwa ajili ya uovu wa watu. Watu wamekuwa wengi, matapeli, wevi, nini. Ukienda sokoni kule pale utatapeliwa wewe mpaka ujue hiki nini. Waambiwa tomato 5 shilingi 20 mfano zamani. Sasa hizo tena hivyo, sijui kaniambia wapi, sijui mahali shilingi 180 sijui tena zauzwa kwa kilo. Zamani sisi hatukuona tomato zikiuzwa kwa kilo, sasa zauzwa kwa kilo. Hakuna tena mafungu. Lile fungu lile tomato 5 lile wanunua wewe ushazichagua ni hizi eh? Sijui wafanya vipi bwana jamaa. Kutilia hivi ukifika nyumbani moja mbili mbovu. Ziliingiaje sijui kini macho ama alikuwa afanya sihri, lakini anaziingiza mbovu. Utapeli kila mahali. Allah tustiri. Lakini haya matatizo yote tulionao sababu yake nini? Adhunub. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah tusamee mengi. Lau kama atatupatiliza kwa kila kitu basi tutaishi kwa dhiki sana. Lakini Allah Ghafur Rahim Halim subhanahu wa ta'ala, ni mpole kwa waja wake. Fihi mu'jizatun min mu'jizati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na hapa pia kuna muujiza katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa alamatun min alamati nubuwatihi, na alama katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haithu waqa'a ma akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam, yote aliyoeleza yakatokea hivyo hivyo. Uislamu ukaenea, amani ikatanda, msafiri akasafiri kutoka Sanaa mpaka Hadhramaut, hana hofu kabisa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuenea Uislamu. Kwa fihi mu'jizatun min mu'jizati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa alamatun min alamati nubuwwatihi haythu waqa'a ma akhbara bihi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yalitokea yale aliyoahidi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.